Ushirikishwaji wa sekta binafsi na wadau wa maendeleo umeonyesha kuwa na mafanikio makubwa na unaleta maendeleo ya kiuchumi hapa nchini kwetu. Naomba niwahakikishie Watanzania wote, lakini pia na sekta binafsi kwa ujumla, kwamba serikali itaendelea kuimarisha ushirikiano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Lengo hapa ni kuendeleza wigo wa ushiriki wa wadau wengi zaidi katika kuboresha bunifu zinazojitokeza. Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na TAMISEMI, hakikisheni mnaweka mfumo mzuri wa kufuatilia na kutathmini utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo pamoja na mitaala iliyoboreshwa ili kuhakikisha kwamba malengo ya serikali yanafikiwa. Lakini pia wizara na taasisi nyingine za umma na za binafsi ambazo zinahusika na utekelezaji wa sera hii wahakikishe kuwa na wao wanatimiza wajibu wao ipasavyo. Maadhimisho haya ni nyenzo ya kusaidia kutatua changamoto za kiuchumi na kijamii pamoja na kuchagiza maendeleo ya nchi yetu. Lakini pia ni fursa kwa jamii ya Watanzania kupata taarifa muhimu za shughuli zinazofanywa na wizara, lakini kwa wabunifu wenyewe kuweza kuona namna bidhaa wanazozibuni zinavyoweza kuleta maslahi kwao kwa kuziingiza kwenye masoko. Maadhimisho hayo kwa upande mwingine yanazileta taasisi zote, mashirika, wadau wa maendeleo pamoja na watunga sera, wabunifu na wagunduzi na wadau wengine kuweza kufanya mijadala mbalimbali na kubadilishana uzoefu na mawazo na masuala muhimu ikiwemo na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Lakini vile vile kutokana na kazi za mikono mnayoifanya ya ugunduzi wenu na ubunifu wenu na ujuzi mlionao, unawaelekeza kwenye fursa ya masoko ya kuzalisha bidhaa hizo kuingia kwa ajili ya matumizi. Kama mnavyofahamu, rasilimali watu yenye elimu, ujuzi, weledi na maarifa ndio msingi wa kujenga uchumi shindani na endelevu. Lakini pia wataalamu tulionao katika sekta zote wanakuwa ni matunda ya kazi inayofanywa na sekta hii muhimu. Kama mnavyofahamu, moja ya jambo kubwa na la kujivunia ni haya mageuzi ambayo sasa hivi tumeyafikia kwa maono ya kiongozi wetu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassani, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kukuza sekta ya elimu. Serikali imekamilisha mapitio ya sera yetu ya elimu ambayo inajulikana kama mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na kuandaa sera ya elimu ya mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 ambayo imeenda sambamba na maboresho ya mitaala ya elimu ya awali, msingi, sekondari na elimu ya ualimu, ambapo utekelezaji wake umeanza rasmi mwezi Januari mwaka huu wa 2024. Mapitio ya mitaala katika ngazi za vyuo vya kati na taasisi za elimu ya juu nayo pia yanaendelea. Maboresho haya yanafanywa kwa lengo la kuwezesha vijana kuendeleza vipaji na ujuzi walionao. Tanzania kwa muda mrefu tulikuwa tujaingia kwenye eneo hili. Baada ya kukabiliana na changamoto iliyoko duniani kote ya ajira, serikali yetu imebuni namna mzuri ya kupata vijana wa Tanzania wenye ujuzi, stadi na ubunifu ili kufungua milango ya masoko kama njia mbadala ya ajira.